Kwamba nilikuja Tarime mwaka 2002, rafiki yangu marehemu hayati Chacha Wangwe akiwa diwani kwa kata kwa tiketi ya NCCR Mageuzi. Na wakati ule ndio wakati tulikubaliana na Chacha tuisimike Chadema jimbo la Tarime, na ninashukuru Mungu Tarime haijageuka nyuma tangu kipindi hicho. Tarime imeendelea kuwa mfano wa demokrasia, imeendelea kuwa mfano wa ujasiri, imeendelea kuwa kielelezo cha watu wanaojitambua. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na kitu cha ajabu na miujiza ni nini? Mimi nilialikwa Tarime na wazee wa Tarime. Baada ya kwamba nimetoka gerezani, wazee wa Tarime waliomba nije Tarime. Sio kwenye mkutano wa hadhara. Waliniambia, kijana wetu mdogo wetu Mbowe, njoo tukupe kichuli, njoo tukupe supu ya Kikuria, njoo tukupe uji wa ulezi, vikupe nguvu ya kuendelea kupambana katika kuitafuta haki ya taifa.
Naomba uongeze mwanga kidogo.
Nimeomba siku nyingi nije Tarime, karibu miezi 8 imepita, lakini sikupata nafasi.
Sasa mwanga, weka
Tulipokuja kuzindua mikutano ya kanda na mikutano ya kitaifa, nikasema maadamu nimekuja kanda ya Ziwa, nitumie nafasi hii kwenda Tarime
umepunguza badala ya kuongeza. Focus, focus man.
ili nikakidhi haja ya wale wazee wangu waliotaka kunikaribisha. Kwa hiyo taarifa ya kwamba nakuja Tarime ni taarifa ya takriban siku 3-4 zilizopita. Lakini pamoja na ufupi wa muda unaweza kuona mwitikio wa wananchi wa Tarime katika kusimamia Chadema yao, kwa sababu mna wivu mkubwa na chama hiki. Asanteni sana watu wa Tarime. Kwa hiyo wazee wangu wamenikaribisha, kichuli nimepata, supu nimepata, uji wa ulezi nimepata, ugali wa mtama nimekula. Na nikimaliza mkutano huu, mimi na msafara wangu wote tunaondoka moja kwa moja kwenda Dar es Salaam kwenye kumpokea makamu mwenyekiti wa Chadema, makamu wangu Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye siku ya Jumatano atafika nchini akitokea nchini Ubelgiji. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote wa Dar es Salaam wanaonisikiliza, tukampokee Lissu ambaye kwa kiwango kikubwa amekuwa kielelezo cha ujasiri katika kutetea haki ya nchi yetu. Risasi zilizompitia akapona ni miujiza ya Mungu, tuna haki ya kumtia moyo. Kwa tunawakaribisha wote katika wajibu huo. Ndugu zangu wa Tarime, kazi ya ujenzi wa demokrasia haijawahi kuwa kazi rahisi, wala hampashwi kukata tamaa. Nimesema nilikuja Tarime mara ya kwanza miaka 21 iliyopita, Chacha wangu akiwa diwani, mimi nikiwa mbunge wa Hai. Nikamwambia tuijenge demokrasia katika Tarime. Akaniambia, Mbowe, ni ngumu sana kuijenga demokrasia Tarime. Nikamwambia inajengeka demokrasia. Unataka nini tujenge demokrasia Tarime? Akaniambia ungenipa pikipiki tungejenga demokrasia. Nikampa pikipiki siku hiyo hiyo usiku. Akajenga demokrasia, akajenga mizizi. Leo matunda ya kuwa na sauti mbadala mnayo, kwa sababu kuna maamuzi yalifanyika miaka 21 iliyopita. Na tunapozidi kwenda mbele, chama hiki kilionekana ni chama kidogo, kikiwa kiko kule Kilimanjaro, kikawa kiko Karatu, kikaenda Kigoma, kikaja Tarime. Lakini kina Mbowe na wengine hatukukata tamaa, tuliendelea kukijenga chama hiki kwa wivu mkubwa. Leo tunajivunia kusema ni chama kikuu cha upinzani Tanzania. Kimeenea kwenye majimbo yote ya nchi hii, kimeenea kwenye kata zote za nchi hii, kwenye vijiji vyote vya nchi hii, Kwenye vitongoji vyote vya nchi hii, mnapoona viongozi na watawala wa Chama cha Mapinduzi wanaamua tukae mezani tujadili maisha ya watu.